Kwa hiyo the moment you believe in Christ Jesus, umeshakuwa mtoto wa Mungu, unazo haki zako kutoka kwake. Ukikosa hizo haki zako, unamwendea yeye kuzidai na anakupatia. Jambo la pili, unapewa haki rasmi ya kumuita yeye Baba. Wakati wengine wanaita Mungu, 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 wewe huiti tu Mungu, wewe unaita nani? Baba. Kuna tofauti ya kuita Mungu na kuita Baba. Mwizi anamuita Mungu Mungu, mchawi anamuita Mungu Mungu, mzinzi, kahaba anamuita Mungu Mungu. Wewe huiti tu Mungu, wewe unaita Baba Mungu. So una haki ya kuita Baba. Hebu umesha kuwaza feelings ambayo Mungu anaipata ukimsogelea ukamwambia Baba, mwanao niko hapa. Hebu imagine wewe ndio Mungu, unasikia mtu anakuambia Baba, mwanao niko hapa, changamoto yangu ni hii na hii na hii. Hii neno Baba inamfanya akutazame kwa jicho la mwana. Maombi yako anaanza mpaka anaisha hujaita Baba. Mungu, mimi niko hapa, Mungu nitazame. Kabla naye Mungu naomba unisaidie kwenye biashara yangu ya leo. Mwizi naye naenda kuiba, Mungu nisimamie. Na wewe mlokole ambaye Mungu ni baba yako unasemaje? Mungu niko hapa. Badilisha. Ni vitu vidogo lakini nakwambia mimi vina madhara. Ita Baba. Yesu mwenyewe anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Yesu anasema sifanyi jambo lolote isipokuwa nimemwona Baba analifanya. Wewe Mungu niko hapa, jidhihirishe Mungu. Badilisha. Unasemaje? Baba niko hapa, jidhihirishe, mwanao niko hapa. Yesu wakati anamwombea Lazaro alisemaje? Baba, si kwa ajili yangu, fanya kwa ajili ya hawa. Alitumia neno gani? Baba. Mahali ambako Yesu alipata uchungu sana baada baba yake kuto kumtazama, alisemaje? Eloi Eloi lama sabachthani. Alafu akasemaje? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Huwezi kuita baba wakati hayupo. So giza limetawala, baba hamuoni, anamuona mtawala wa dunia, muumba wa mbingu na nchi, akampa jina lake kwa sababu ubaba pale ameufunika uonekani, si ndio? Lakini baadaye akasemaje? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maana tayari baba amesharudi. Najua hujaelewa, lakini utaelewa siku moja. Mungu akiwa hayupo alimuita jina lake kuu la uumbaji ambako kila mtu analiita Mungu wangu, Mungu wangu. Lakini baadaye aliporudi akasema hapana, naenda kuandalia makao nilipo mimi na nyinyi muwepo. Hapa mbele tunaambiwaje? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya, haleluya. So ukiita Baba kwenye maombi yako ina uzito. Warumi 8:15, haraka haraka twende. Mwingine wa Galatia 4:6 na 7. Abba means father or daddy. Inaelezea ukaribu, mahusiano, upendeleo.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa.
Ndiyo. Warumi 8:15.
Yes. Warumi 8:15.
Yes.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa.
Yes.
Iletayo hofu.
Ndiyo.
Bali mlipokea roho ya kufanywa wana.
Ndiyo.
Ambayo kwa hiyo twalia Abba.
Abba.
Yaani Baba.
Baba. Hamkupokea roho gani? Ya utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya nini?
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu.
Hamkupokea tena. Kwa nini tena? Hamkupokea tena.
Yes.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko ndani ya Kristo ana roho gani?
Ya hofu.
Ya hofu. Ya utumwa.
Iletayo hofu.
Yaani mtu yote ambaye hajampokea Kristo Yesu ana roho ya utumwa inayoletea hofu. Lakini anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya kufanywa kuwa wana.
ya kufanywa
Si ndio?
Yes.
Alafu
ambayo kwa hiyo twalia Abba, Yaani Baba.
Abba. So kuanzia sasa ujue hiki, wewe umepewa roho ya kuitwa mwana. So huitwi mwana kwa sababu umetaka. Lazima unayemwita baba akupe roho yake kuthibitishe kwamba wewe ni mwanangu. Kwani unaona Mungu anamthibitisha Yesu, anasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Usipopewa hii, sikiliza hii, usipopewa hii roho ya kuthibitishwa kuwa mwana, utaombea kansa, kansa na kutazama hivi, kwa sababu hauna roho ya kuita vitu vikuitikie.
Utakuwa unaombea mavitu hayatendeki kwa sababu ukiyaita hayakutambui. Ili vitu vikusikie lazima upewe roho ya kuthibitishwa kuwa mwana. Maana yake ni kwamba umepewa funguo, umepewa password ya kuvuna au ya kuchukua haki zako tokea kwa baba yako. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho, kwa hiyo mmefanywa kuwa wana na mnalia Aba, yaani Baba. Maana yake ni kwamba ukisema Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako ee Bwana, mimi mwanao naomba kwa ajili ya jambo fulani. Roho katika ulimwengu wa roho kuna kanuni zinaangalia, ana asili yetu, amepewa haki ya kuwa mwana. Ikionekana hiyo haki, brother, omba chochote unapata. Na ndio maana umuone Elia akisema Baba, katika jina la Yesu, masaa machache yajayo nataka nikafunge mvua. Elia anasema tu mvua haitanyesha. Ana haki, anajua yeye tayari anayo. So ukipewa hiyo mamlaka huhitaji kuomba, ukitamka vitu vinakuwa, kwa sababu unaishi kwenye klasi ya Mungu. Wewe na Mungu leo ni moja, so you are in the same class. Sema amen. Ukiwa kwenye level ya klasi ya Mungu, chochote unachotamka Mungu mwenyewe hawezi kupindua, kwa sababu uko kwenye klasi moja. Si unaelewa? Yaani mimi na wewe wote ni wamiliki wa kampuni fulani. So wewe huwezi kunizuia mimi kuchukua 50,000, na mimi sina haki kuzuia kuchukua 50,000, kwa sababu wote ni wamiliki. Na kuepusha hivyo sasa tunataka mkuu, msaidizi mpaka mwisho, kwa sababu wote wakiwa na haki moja na haki sawa, kampuni inafilisika. Mimi nataka nichukue kiasi fulani nikafanye yangu, hutaki kunizuia kwa sababu tuna haki sawa, si ndio? Kwa hiyo kuna klasi ya kuishi sawa na Mungu. Maana yake unachoamua wewe ni Mungu ameamua. Unashangaa kuna mtu eti anaamua tu, yani eti Joshua anaamua tu. Anasema vita naona bado ni kubwa, alafu muda umeenda. Hebu jua simama, vita iendelee. Alafu eti jua linasimama. Unajiuliza, Joshua wewe huna mama? Ninaye. Baba huna? Ninaye. Hujanyonya maziwa mama yako? Nimenyonya. Wewe hivi kweli wewe hukwenda chooni wewe mama yako akakuosha? Nilienda mama akaniosha. Hii mamlaka unaipata wapi? Huwezi amini. Anaishi kwenye klasi ya nani? Kwenye klasi ya Mungu. Ndani yake anayo sifa ya kuwa mwana. So amerithi mamlaka, anayo mamlaka, akitamka kitu kinakuwa. Mungu anasema nawe nuru, nuru inakuwa. Joshua anasemaje? Jua simama, jua linasimama. Wanaishi kwenye the same class. Live in the same class with God. Inakujaje hii? Kwa sababu umekuwa mwana. Unakuwaje mwana sasa? Umepokea Kristo Yesu. Nyingine umepewa sifa ya kuwa mwana. Yaani unampokea Kristo Yesu cha kwanza. Ukishampokea Kristo Yesu unapewa haki ya kuwa mwana. Ukishakuwa haki ya kuwa mwana bado haitoshi, inabidi uthibitishwe, upewe mamlaka ya kutumia neno Baba, ambako huko sasa ndo unaanza kuweka kwenye mamlaka. Haiwezekani eti mimi na Yesu pepo anatumia dakika 20 kukemea, alafu kuna mwamba mwingine eti kitambaa chake hata aje eneo la tukio. Yaani sehemu ambako mimi nakesha na kukesha na kukesha, yeye anawaambia pelekeni hiki. Si unaelewa? Pelekeni hiki. Hivi unajisikiaje wewe mwenzio haje eneo la tukio? Yaani wewe una mkutano Mwanza, unataka yeye aje afanye miujiza, anakuambia niko busy siendi, chukua hiki nenda nacho. Wewe unasafiri, unahubiri, unahubiri, unakemea mapepo. Zamu ya jamaa ikifika ya kufanya uponyaji, wala hata wanamkaribisha tu, jamani Bwana Yesu asifiwe, amina. Tuko na mtumishi wa Mungu fulani hapa, ila kwa bahati mbaya ana dharura, ila yuko hapa kwa namna nyingine. Haya, watu wote wenye kansa, HIV, magonjwa, njooni mbele. Wanakuja, wanaambia pangeni mstari hapo. Haya, wa kwanza shika kitambaa, mpe mwingine. Mtu anapewa kitambaa, papa papa, kapime HIV hakuna. Haikushangazi. Haikupi kushangazwa. Haikupi hali fulani kama ya kujiona uko dunia gani, na unaridhika, unakula ugali, una enjoy. Na unajiona na unaishi duniani mzee. Na unajiona na una Mungu. Mungu gani ule naye ambaye bado hawezi kufanya makubwa? Mungu gani ule naye ambaye hawezi kufanya makubwa? Nilikuwa nasoma kitabu fulani juzi kinasema toka Nabii Joshua amefariki, uchumi wa Nigeria umeshuka kwa asilimia kadhaa. Yaani mwamba kufariki kwake tu haathiri tu mambo ya ulimwengu wa Mungu huku, mpaka issue za kitaifa anaathiri. Eti kwa sababu tu alimbeba Mungu. Alafu mimi na wewe tunaishi duniani hapa. Kijiji ulipo, mtaa uliopo, uwepo usiwepo, hata hana taarifa. Mke wako tu ndo anajua haupo na wanao, kwa sababu hawaoni sura yako pale. Amen. Amen. Sio kama unaelewa vizuri.
Nataka nikupandie hasira hii ndani yako. Ukitembea hivi ujione mimi ni mtu fulani hivi. Mimi nilisoma ile andiko eti wewe ni nuru ya ulimwengu. Nikajiuliza kumbe ni nuru ya ulimwengu, si nuru ya familia, si nuru ya kijiji changu, si nuru tu ya ukoo wangu, ya ulimwengu. So kumbe mimi nikiwa sipo kuna giza nasababisha. Kuna giza nasababisha. Na ukiangalia ni kweli, kuna wazee wasingegundua nuru zao tungekuwa gizani. Leo hii kutuma hela nchi za nje kuja huku au huku na nchi za nje, imagine ni chap tu. Kuna mtu fulani nimekaa ka program madude yake, akasema njia hii ya kutuma hela, nuru hii hapa. Mimi na wewe tumeokoka. Niambieni ukweli, HIV hatuziogopi. Tuambizane ukweli, hatuziogopi HIV. Ila una mamlaka ndani yako na ya kukemea ugonjwa wowote uondoke. Juzi nikachukua kipimo fulani cha HIV for the first time kwenye maisha yangu, sio kupima HIV. Nikachukua kipimo nikasema ngoja nipime tu, sio na kinaombea HIV za watu wengine, afu mimi ndude ninalo naishi nalo tu. Nimelipataje sitaki kujua, hebu ngoja nipime. Nikachukua kipimo na najiamini basi, sio kama unapewa kwa hofu, unaangalia matokeo. Kwa sababu unajua ngoma ipo haipo, so unaangalia kwa adjust. Ukiona mistari miwili unajifanya kama hujaona. Nikafika pale nikamwambia nataka nipime HIV. Akaniambia, "Eh? Kwa nini?" Nikamwambia nimeamua tu. Unaumwa? Nikamwambia siumwi. Akachukua damu pia akaweka. Nikamwambia naondoka. Nikirudi nichukue majibu. Nikamwambia haitaki uchelewe. Ndani ya dakika 20 majibu yako umepata. Nikamwambia siendi mbali, naenda shule kuweka mafuta narudi. Kufika kipimo kimeharibika, sio imezidisha maji na nini, nikamwambia basi kesho. Nikaondoka tena. Kesho nikaenda tena nikapima. Nikasubiri majibu yakatoka, nikachukua, nikaondoka nayo. Sasa kuna rafiki yangu mmoja niko naye chuo, akatembelea nyumbani pale, akaona kipimo pale, akashangaa. Prophet, unapima HIV? Una njia za ajabu. Maana yake hujaamini, yani unaishi njia gani za ajabu mpaka unapima HIV? Nikamsogelea karibu nikamwambia, unadhani kila unayemwona hospitalini ni mgonjwa? Kila unayemwona hospitalini ni mgonjwa? Akasema hapana. Nikamwambia wengine, akasema madaktari, wengine wauguzi, wengine wanaotembelea wagonjwa, wengine wagonjwa. Nikamwambia mimi nimepima HIV. Unadhani kwa sababu gani? Akasema sijui. Nikamwambia hivi, hapa naingia agano. Kama ambavyo damu yangu ni safi, haijakutwa na ugonjwa, hata kwa njia ya saluni sitapata, hata nikimhudumia mtu yoyote mwenye nao sitapata. Nimeshaingia agano, nimemaliza. Amen. Lakini wewe ukiumwa tu kidogo, angalia hofu inayokujia. Dude nalo sina. Acha hofu wewe, damu yako wewe imetakasika. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sasa hivi nikisema hivi na kipimo hapa, watu wajitolee tupime, na uhakika sio wote mtajitokeza. Kwa hiyo anasema mtumishi, mimi na allergy. Nikipima naumwa wiki. Hamjiamini kwa sababu najua njia zenu. Si ndio vijana? Sio wote tunaona huko wameokoka wazee. Kwa mwingine ameokoka lakini yuko hapa, akitoka huko nje ni Athumani. Kisema Athumani najua hujanielewa, lakini umenielewa. Haleluya, haleluya. Sifa ya kwanza, unakuwa mwana. Hiyo ni haki yako. Haujifanyi, unapewa uwezo wa kuwa mwana. Kwa kuwa mwana kwenyewe unapewa uwezo, huamui. Mimi kuanzia sasa mimi ni mwana. Umepewa uwezo wa kuwa mwana. Uwezo anakupa nani? Yeye aliyekupa huo wokovu. Kuwa mwana penyewe haitoshi, inabidi uthibitishwe. Unathibitishwaje? Unapewa haki ya kutumia jina Baba. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako twainama. Sisi tuna, sasa hiyo weki sisi, hiyo weka mimi, kwa sababu ni Baba. Mimi ninakuabudu. Kuna raha yake ukisema Mungu. Wewe ni kama tayari hapo kuna giza fulani. Hata wewe sikia tu Mungu, mimi ninakuabudu, hainogi, ila Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu na inua, mimi ninakuabudu. Si ndio? Ina raha yake kuita Baba. Ukitaka kujua raha ya baba, muulize mtu yote mwenye mtoto. Akiitwa baba, Tukiwa wanaume 100, mwana akitokea haiti wote baba, anamwita huyu na achanganyi. Hata kama wote mmevaa sare, dogo atapita atasema no, atapita atasema no, no. Akimwona baba yake kwa atakimbia atasema baba. Baba unasikia kafahari fulani hivi. That's how God feels when you call him. Hivyo ndivyo Mungu anavyosikia ukimuita baba. From today kwenye maombi yako weka neno baba. Litumie. Si ndio? Litumie. Amen. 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 Wagalatia. Haraka haraka. 4:6-9. Ndio. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu.
Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu.
Aliaye Aba.
Aliaye Baba. Aliaye Aba, yaani Baba. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, ninyi kina nani? Sisi wachache ambao tumepata hii neema ya wokovu, tumepewa kuwa wana. Alafu Roho Mungu alimtuma mwanae, alimtuma Roho wake awe ndani yetu. Huyo Roho aliyetuma ndani yetu anatupa sisi uhakika wa kutumia neno Baba. Roho mwenyewe anaita, analia nini? Baba. Roho mwenyewe, yani Roho wa Mungu anamwita Mungu Baba. Alafu wewe mtoto wa baba unaita Mungu. Mungu atajitwalia. Acha sema Baba, atajitwalia. Ni ujasiri wa kipekee ukitumia neno Baba na ukitumia neno Mungu. Ukitumia neno Baba, hii inafanya so special. Yaani inakuwa ni mahusiano kibinafsi. Ila Mungu ni tu general. Unanielewa? Mimi mwenyewe nikiwa nataka kusikia kitu kizuri kutoka mwanangu wa kiroho, ni pale anapoanza na neno Baba, naweza nikaongea na wewe? Nasikia raha kuliko akisema prophet. Prophet kila mtu anaita, prophet kila mtu anaita. Hata lecturer anayenipa 16:50 anaita prophet. Hainogi hata yani. Imagine prophet ananipa 16:50 kwenye somo, anaita prophet. Lakini mwanangu anaita nini? Baba. Inanoga. Na anakuwa na attention fulani.